Wewe mwanamke mcha Mungu, jifunze kumtii mumeo. Wewe mwanamke mcha Mungu, jifunze kumtii mumeo. Nimelileta hili somo kwa sababu ya majadiliano mengi ambayo nimeyasikia, wakati mwingine ninayasoma kwenye magrupu, kwamba wakati fulani inatokea wanawake tunazungumza kwamba bwana, neno la Mungu linatuagiza mwanamke unatakiwa umtii mumeo. Mara nyingine unakutana na kundi la wanawake ambao wako kwenye maombi, wanafunga, wanaomba, wakati mwingine wameondoka nyumbani, wako mahali kwa ajili ya mfungo, kufunga na kuomba. Na katika kule kufunga na kuomba wanakaa wiki moja, wakati mwingine wiki mbili, wakati mwingine tatu. Na katikati ya mazungumzo kwamba jamani, mwingine kati ya hili kundi mume wake anaagiza kwamba bwana, inabidi urudi nyumbani, usiendelee na hayo maombi. Na unakutana na wanawake ambao majibu yetu wakati mwingine yanakuwa yakimaanisha kwamba siwezi kumtii mwanadamu kuliko Mungu, kwamba Mungu ameniita kwenye huku ninakomtumikia, ninakohubiri Injili, ninakofanya maombi, siwezi kumtii mwanadamu kuliko Mungu. Sasa hilo ni jibu sahihi. Unatakiwa usiwatii wanadamu kuliko unavyomtii Mungu. Na ni jibu ambalo kwa wewe ambaye unapenda kutumia neno la Mungu tunaliona kutoka Matendo ya Mitume sura ya 5 ule mstari wa 29. Pale ambapo mitume walikuwa wameitwa na wakuu wa makuhani na wazee na wameonywa wasilihubiri neno la Mungu. Waliwaambia hatuwezi kumtii mwanadamu kuliko Mungu, hatuwezi kuwatii wanadamu kuliko Mungu. Na jambo hili linaenda kuonekana katika ile ile Matendo ya Mitume sura ya 5 ule mstari wa 40, 41, 42, ambapo wale mitume walionekana katika mahekalu wakiendelea kuhubiri Injili, wakiendelea kufundisha habari za Yesu Kristo. Na waliulizwa, walionywa, walielekezwa kwamba msihubiri wala msifundishe kwa jina hilo. Nao waliendelea kujificha na kuendelea kufundisha. Kwa hiyo wewe mwanamke ambaye wanadamu wanakuambia unatakiwa uache kuihubiri Injili, wanadamu wanakuzuia kuhubiri Injili, wewe mwanamke, wewe mwanaume, hata ambaye umekuwa ukifuatana nasi, ni wazi kabisa unatakiwa usiwatii wanadamu bali umtii Mungu. Lakini sasa ninatamani hasa wewe mwanamke ambaye siku ya leo unanisikiliza, kwamba wewe mwanamke mcha Mungu ujifunze kumtii mume wako hata katika mazingira aina hii, kwa sababu hii Mwanzo 5:29, Mwanzo 5:40 mpaka 42, hii mistari inawahusu wanadamu, haimuhusu mume wako, inawahusu wanadamu. Acha kuwatii wanadamu kama wanakuzuia kuihubiri Injili. Acha kuwatii wanadamu kama wanakuzuia kwenda kusali. Acha kuwatii wanadamu. Inapokuja kwa mume wako, mistari hii haimuhusu, bali mstari unayemhusu ni ule wa Mwanzo sura ya 2, Mwanzo sura ya 2 kuanzia 21 hadi 25. Mwanzo sura ya 2 kuanzia 21 hadi 25, pale ndipo tunakutana na neno la Mungu ambalo linasema kwamba Mungu katika kumuumba mwanamke alikuwa amekwisha muumba mwanamume, akamletea usingizi, akautoa ubavu wake, akamfanya mwanamke. Alipomleta huyu mwanamke kwa Adam, Adam akiwakilisha huyo mume wako, huyu Adam akasema huyu ni nyama katika nyama yangu na mfupa katika mifupa yangu. Na ndipo neno la Mungu linaendelea kusema kwamba kwa sababu hiyo mwanamume atawaacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Na ule mstari wa 25, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 25 unamalizia kwa kusema nao walikuwa uchi wote wawili, wala hawakuona aibu, walikuwa hawajavaa nguo. Sasa wewe mwanamke mwenzangu mcha Mungu ambaye tumekuwa tukifuatana, kuna mtu mmoja tu huku duniani ambaye kadiri ya neno la Mungu ndiye aliyeitwa nyama katika nyama yangu na mfupa katika mfupa wangu. Ni wewe mmoja kwa huyu mwanaume mmoja. Tena kuna mtu mmoja tu ambaye neno la Mungu linasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Ni huyu mmoja, sio wanadamu, sio wanaume, sio wanadamu, ni huyu mmoja, mwanaume mmoja ambaye ni mume wako. Tena kuna mtu mmoja tu ambaye mnakuwa naye katika hali ya utupu ndani ya nyumba, sawasawa na Mwanzo sura ya 2 mstari wa 25. Ni huyu mmoja tu.
Kwa hiyo inapokuja kwake yeye mume wako, maelekezo unayotakiwa kuyatii ni maelekezo ya Efeso 5:24 ambayo yanakuambia kama kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Ametaja kila jambo. Kumbe kama anakuambia mume wako kwamba usiende kwenye mfungo, baki nyumbani, usiende kanisani. Sasa mimi sisemi kwamba kuto kwenda kanisani ni kitu kizuri, sisemi. Wala sisemi wewe mwanaume unayenitazama uone vyepesi tu kumwambia mkeo usiende kanisani, usiende kwenye mafungo, kwa sababu hayo mambo mwisho wa siku yanaisaidia familia nzima. Lakini ninazungumza na wewe mwanamke mwenzangu kwamba unatakiwa ujifunze kumtii mumeo hata katika hali hiyo. Amekwambia usiende kwenye mfungo, unatakiwa kusikiliza kwa sababu umeambiwa mtii mumeo katika mambo yote. Unatakiwa kusikiliza, unatakiwa kutii, unatakiwa kutulia. Zaidi sana mimi ambacho ningekushauri ni kwamba unapojikuta kwamba wewe ni mtu unapenda kuomba, unapenda kusali, unapojikuta unatamani kwenda kwenye maombi, unatamani kwenda kusali na mume anakuambia usiende, unatakiwa kumrudia yule aliyekuambia huyu mumeo unatakiwa kumtii, yule alikuandikia neno la Mungu, unatakiwa kumrudia Mungu mwenyewe na kumwambia sasa niko hapa, wewe Mungu, wewe ni Bwana katikati ya maisha yangu. Wewe Yesu ni Bwana katikati ya maisha yangu. Lakini wewe Yesu ambaye ni Bwana, ambaye ninakusikiliza na kukutii, umeniagiza kwamba huyu mume wangu naye ni Bwana. Neno la Mungu linakuambia mume wako ni Bwana pia. Tena neno la Mungu limekuvua mamlaka yote ya wewe kubishana na mume wako, ya wewe kwenda kinyume na mume wako, ya wewe kutomtii mume wako. Kumbe anapokuambia usiende kusali, anapokuambia usiende kwenye mafungo, anapokuambia utende mambo ambayo ukiangalia kwa akili yako kama mwanadamu, kama mwanamke, anakuonyesha kwamba haya mambo sio sahihi, mrudie huyu Mungu. Mrudie kwamba wewe uliyenivua mimi mamlaka na kuniambia natakiwa kumtii huyu mwanamume katika mambo yote, tena umeniambia huyu mwanaume kwangu ni Bwana na wewe ni Bwana kwangu, lakini wewe ni Bwana kwangu na ni Bwana kwake. Kwa hiyo wewe sema na yeye, kwa sababu wewe ndiye mwenye mamlaka ya kusema naye. Mimi umenivua mamlaka ya kusema naye, umenivua mamlaka ya kubishana naye, umenivua mamlaka ya kwenda kinyume naye. Wewe Mungu sema na huyu mwanaume ili mimi nipate maongozi sahihi ya nini cha kufanya. Na utakapomrudia Mungu kwa namna hiyo, atakupa maongozi sahihi. Mara kadhaa tumefanya kazi pamoja na wanawake. Hawa wanaume wakabadilika kabisa, wakabadilisha mtazamo. Kama hichi ni kitu cha kimungu kweli, wakabadilisha mtazamo, ukakuta wanawake wanapata kibali, wanaweza kufanya kazi ya Mungu kwa amani na milango ikiwa imefunguliwa. Lakini mara chache unaweza kukuta unazuiliwa kwenda kwenye mfungo, kumbe kuna hatari wewe mwenyewe unakingwa nayo. Ukitegemea utamsikiza Mungu akikwambia hapana, yeye kakwambia mtii mumeo. Lakini kuna mara nyingine Mungu anaweza kukupa kauli ya heshima, ya unyenyekevu, ya utii kwa mumeo, na ukambembeleza, ukashangaa mwisho wa siku amekuruhusu. Lakini vyovyote vile ukumbuke tu kwamba unatakiwa kumtii mumeo katika mambo yote yale ambayo wewe unaona hayako sawasawa kadiri ya neno la Mungu. Mrudie Mungu. Ni sawasawa kabisa na ukiwa na bosi wako akakupa maelekezo mawili kwa wakati mmoja, utamrudia yeye kwamba bosi, hapa umeniambia niweke rangi nyekundu, lakini sasa hivi umeniambia hapa tena, kama ni wewe ni mfanyakazi unaipaka rangi ukuta. Bosi, umenielekeza hapa ukuta huu nipake rangi nyekundu, sasa hivi ukuta huu unaniambia nipake rangi nyeupe. Inakuwaje? Utamrudia yeye, ndo atakayekupa maelekezo anamaanisha nini, kwa sababu anakupa maelekezo mawili kwa wakati mmoja. Ndio maana nasema endapo mume wako atakwambia usiende kwenye maombi wakati Mungu anakuambia uende kwenye maombi, usiende kwenye mafungo wakati Mungu mwenyewe anakuambia wewe uwe mtu wa mafungo, uwe mtu wa maombi kama mwanamke, mrudie huyu Mungu kwamba wewe umeniambia nimtii huyu mwanaume katika mambo yote, umeniambia huyu mwanaume ni Bwana kwangu, lakini anachonielekeza naona kiko sahihi, nifanyeje hapa? Yeye Mungu atakuongoza nini cha kufanya. Sante, mpaka wakati mwingine, kwa heri.